Distance, hiyo ndio kitu ya maana, na most importantly, kama unajiweza, stay at home.
This has become a daily job for 29-year-old Abubakar Mariam, an electrical engineer based at the Gikomba market, who has taken it upon himself to sensitize his fellow traders on the coronavirus.
Kitu ambayo ilinipatia motisha ya kuanza such a project is that niliangalia market niche, ni nini na miss on this pandemic. Then I come to realize that as much as the government is trying to tell us to wash our hands, which is very good, what have they done huku kwa streets kufanya hivyo? So nikakuja kurealize hakuna any awareness. So ndio nikakaa chini nikasema, because hata mimi saa hii hakuna job yenye nafanya, ni kustay at home na kukaa, but what can I do? So nika try kuthink ni mask gani mtu anaweza kosa kutupa. Ndio nikaanza kushona masks, cause nimefanya course bado na Generation, niko na certificate kwa in sewing. So nikaanza kuwashonea mask na kuwatengenezea ndoo za kuosha maji, na since kuna mahali hata hiyo maji hakuna and I have a bodaboda, nikaunda vile naweza kuwa na fetch maji from mahali iko from one point to another one that yenye hiyo nini haiko. So ndio nikaunda that mobile bodaboda ambayo iko na maji.
His major tool of trade is this motorbike, fitted with a mobile sink and plastered with information on the coronavirus. He has dubbed it AC19, meaning Angamiza Corona 2019.
Ndio watu waweze kunawa mkono, nilitry kuplay with their psychology to create awareness. When ukiona mtu akiangalia pikipiki lazima atataka kuja hapo, so already umetamper na psychology yake. So akikuja hapo definitely atataka kutest ile maji, na the moment anataka kutest ile maji na kunawa mkono, already umemsaidia.
Abubakar has also been sanitizing the market and also sewing face masks, which he distributes for free.
So like this lady, toa hiyo Kwa sasa hivi kulingana na ile age yenye niko nayo kama youth, kidogo nitashukuru corona. In this sense ati imeweza kutufungua macho, like for that mask yenye naunda, the government ilikuwa ina import daily, we used to import everything. So sahii tumekuja at least tumekuja kutokea kwa limelight ati tunaweza make everything.
Kitu yenye huyu kijana anafanya ni kitu mzuri sana, anazuia korona kupatikana hapa. Juu sahii korona ikipatikana hapa, sijui nitakufia wapi.
Lazima niweze kuangalia community, cause sikuletwa kwa hii community by mistake. Sikuzaliwa Runda, sikuzaliwa wapi, nilizaliwa here in ghetto. So siwezi enda kufanya kitu huko kwingine kama sijaanza ghetto.
This kind of masks, this walk-through sanitizer that is still under construction, are some of the measures that Abubakar has taken to ensure that his colleagues at the Gikomba market are well guarded and educated on the coronavirus.
Passion yangu ni ya to save lives, kwa sababu ule mwenye unasaidia labda ni baba ya mtu, labda ni mama ya mtu anategemewa, labda ni mtoto ambaye atakuwa labda kesho kiongozi wa Kenya na atakuja kufanya vitu ambavyo nimefanya na atasaidia generation yangu na ingine na ingine na ingine.
Rebecca Miruri Mulure, KTN News.